Gilly Bonny Online TV.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na wananchi linaendelea kusimamia mifumo ya kuzuia vitendo vya kihalifu. Kwa jumla, shughuli za kiuchumi, za kijamii na zile za kisiasa. Kama mnavyojua, tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa ujumla, hali ya usalama imeendelea kuimarika kwa kiwango cha juu. Pamoja na hayo, wote tunatambua kwamba tarehe 19 mwezi hii wa Oktoba majira ya saa 11 za jioni tutakuwa na mkusanyiko mkubwa wa wapenzi wa soka wa timu mbili kubwa maarufu za jijini Dar es Salaam, lakini za Tanzania. Mkusanyiko huo utahusisha wapenzi wa soka wa nchi hii na nje ya nchi, lakini zaidi wa timu mbili maarufu za Simba na Yanga. Kufuatia mkusanyiko huo mkubwa wa watu wanaotarajiwa kuwa zaidi ya 60,000, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola litaimarisha swala la usalama eneo lile, na swala la ulinzi limeshaanza kuimarishwa kabla. Ulinzi utakuwa ni wa hali ya juu wakati wa mchezo, lakini pia baada ya mchezo. Kwa hiyo wapenzi wa soka wanakumbushwa kutokwenda kwenye mchezo huo huku wakiwa na silaha ya aina yoyote. Askari wachache watakao kuwa wamepangwa kazi maalum za kiusalama ndio tu wataruhusiwa kuingia na silaha kwenye uwanja ule. Narudia, askari wachache. Narudia kipengele hicho. Hata kama ni askari, kama hujapangwa kazi maalum kwenye uwanja ule, halafu ukaja na silaha au mamlaka nyingine yoyote, hautaruhusiwa. Kwa hiyo swala la usalama na upekuzi kuingia uwanjani pale litapewa kipaumbele, itakuwa la hali ya juu kabla ya mchezo, wakati wa mchezo na baada ya mchezo ule. Tumeimarisha mifumo ya usafiri ya kwenda kwenye uwanja ule. Ipo barabara ambayo tutaifunga kwa muda kwa ajili ya kurahisisha watu kuingia na kutoka kwenye uwanja ule. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuwakumbusha wapenzi wa soka ambao wanakwenda uwanjani na magari yenye kadi za kuingia uwanjani pale. Narudia, magari yenye kadi za kuingia uwanjani pale ndani ya uwanja ndiyo yatakayoruhusiwa, na tusingependa kuwa na mgogoro au mabishano yasiyokuwa na sababu kwa mtu yoyote ambaye atakuja na gari na kutaka kuingia ndani ya uwanja kama hana kadi. Tusingependa kulaumiana katika kipengele kile. Lakini pia tunawakumbusha wapenzi wa soka wawe na tiketi zao mapema ili waweze kuingia mapema na tuepushe msongamano wa watu ambao baadaye wanakuwa ni sehemu ya kusababisha fujo wakati wa kuingia uwanjani.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawakumbusha pia wapenda soka na wanamichezo kwa ujumla kuendelea kuwa wastaarabu na kujiepusha na vitendo vya aibu. Watanzania tunajua jinsi ya kutafsiri vitendo mbalimbali. Jeshi la Polisi linawakumbusha mashabiki wa soka kuendelea kuwa wastaarabu, washangilie kwa ustaarabu na kujiepusha na vitendo vya aibu kabla, wakati wa mchezo au baada ya mchezo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawatakia kila laheri timu zote na kuwakumbusha kuwa matokeo yoyote yatakayotokea, kwa sababu yatakuwa yametokea, wayakubali. Narudia kipengele hicho. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linazikumbusha timu hizi na mashabiki wake kuyakubali matokeo yoyote yatakayotokea, kwa sababu mara kadhaa tumekumbushwa mchezo wa soka una matokeo matatu: kutoka sare, kushinda au kushindwa. Na kwa kanuni hiyo lazima moja kati ya haya matatu itatokea kesho tarehe 19 mwezi Oktoba mwaka huu wa 2024.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.